Mefunzwa kukaa kimya, mwiko kusema, ila nayo yaona roho inauma, nayo nifanyia. Usione nimeka kimya, nepusha lawama mbele
We wewe, vipi bwana? Mbona kama shavu limekaa? Wewe wewe unataka kunivunja bega, unataka kunivunja bega langu eh? Hasira za nini? Haya,
Umenipa simu, mezima mtandao, e Mungu
sikubali. Yaani hapa sikubali. Ngoja.
yana yote unaonifanyia, ila bado nakupenda, nakufumania na kusamehe twarudia, bado
Zuzu.
Tayari, tayari.
Zuzu, nikukamata Zuzu nitakuja nikupige siku moja wewe Zuzu. Hivi unanitafuta nini lakini wewe?
nasema bado, ila bado bado nakupenda.
I say. Nitakushika. Ngoja. Usinimfuate.
Mchukua. Eh? Wewe ni mwanaume aina gani wewe? Wewe ni mpumbavu eh? Ha? Wewe aliyekwambia mimi tulia.
Dada yameisha.
Tena utulie wewe, usinizoee. Mimi ndio Aisha Kaoge. Unakuja kunipapasa na kunichezea wewe. Eh? Mwanaume gani wewe? Umezaliwa lini? Jamani mimi. Kaa hivi. Hata kikidole ni kikubwa. Wewe ni mwanaume wewe? Eh? Wewe.
Dada yaishe basi na wewe vipi?
Mimi nachukuaga wanaume wanaokula ugali kilo hizi. Unanielewa eh?
Hata mimi nakula kilo 6, eti kilo 6, kilo 2.
Hizo mbili unasema unakulaga. Wewe. Mwanaume gani una hema kama kondoo? Alafu unapata wapi jeuri ya kujibishana na mimi? Eh? Mwanaume gani wewe? Unakoroma kama kondoo. Eh? Yaani mimi na nao maskini wa Mungu ndio nile. Eh? Nashtuka mwanaume chali. Wewe. Haya toka. Toka bwana. Mwanaume gani usikuwa na show?
Basi dada, kwani yameisha?
Una hema hema kama kondoo. Eh, kwenda. Ah, ya.
Naona kuna mjamzito anakuja hapa, sijui atakuwa amekaribia kujifungua. Nitamuunga kama viazi mbatata.
Mzee Mketo.
Ni kwa nini hautaki kubadilika? Kila siku unaendelea na tabia zako za kishirikina. Hivi wewe haujifunzi kila siku?
Unanifurahisha sana. Ina maana unafikiri ulichokifanya awamu ile ya kwanza utakiweza tena? Hii ni bahari baba, huwa inakuchafuka na hoza anabadilisha mwelekeo wa kupita. Kwa hiyo usifikiri utaniweza kirahisi rahisi.
Hata wazazi wako walikuwa na ubishi huo huo, na hivi tunavyozungumza wapo kaburini. Sasa nafikiri na wewe unaelekea huko huko. Usipojirekebisha mzee Mketo, basi kitakulamba.
Hauniogopeshi kwa hilo. Na ulivyonikuta hapa, nilikuwa kwenye maandalizi, maana nataka siku nikikuua nikukate kichwa chako alafu nitembee nacho kiunoni kama pochi. Na kama unajipenda, ondoka mazingira haya.
Acha kujidanganya mzee Mketo, na nakuahidi usipojirekebisha katika hili, basi nitakushughulikia.
Ilibaki kidogo tu nimbebeshe mimba ya pili.
Familia.
Nani familia yako? Si ulijifanya mjanja ukaondoka ukasema mimi eti nakutesa? Kimekuleta nini tena hapa?
Dada, una tatizo gani?
Hamna.
Manake umenistua kweli. Una mawazo gani mpaka unadondosha ndoo?
Hamna kaka, bahati mbaya tu.
Hujaumia? Au umeumia mguu?
Hapana, sijaumia.
Sio, umenishtua. Pole. Pole. Nenda nyumbani, tafuta maji baadaye. Kwa makini eh?
Sawa.
Bwana mdogo, ni swala moja tu ambalo limenileta hapa. Kijana wetu ameuawa.
Ni nani aliyefanya hicho kitendo?
Kuna kijana mmoja ametoka mjini, akampokea katika kijiji chetu, alifanya hilo tukio, baadaye na kukimbia.
Nani huyo anayechezea sharubu za simba? Maana hata huyu uliyepishana naye hapa naye vile vile kanitibua. Sasa nadhani inatakiwa tukamtafute.
Hapo sawa.
Kwa hiyo kwa sasa umenikuta na mambo yangu hapa, kwa hiyo inatakiwa uingie ndani upumzike, alafu kesho tutaendelea na hilo jukumu.
Sawa. Haina shida. Haina shida.
Familia.
Familia.
Unajua
Nimefunzwa kukaa kimya, mwiko kusema, ila nayo yaona roho inauma, nayo nifanyia. Sione nimeka kimya, nepusha lawama, mbele nsijejutia, ila nayo yaona roho.